Katikati ya nchi Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mkoa wenye fursa nyingi za kiuchumi, lakini pia ni moja ya mkoa ambao umenufaika na fedha za maendeleo na miradi ya kimkakati, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha hizo katika miradi ya elimu, afya na barabara. Tuko hapa katika jiji hili la Dodoma kwenda kuangalia utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo, ikizingatiwa Januari wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaenda kuanza masomo. Safari hii hakuna awamu mbili. Fuatana nami, naitwa Agnes Mbapu.
Kazi inaendelea kwa kasi ile ile. Sifa yake mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando.
Mheshimiwa Rais katika maelekezo aliyoyatoa na TAMISEMI kuyatolea mwongozo wa maandishi ilitoa options za kutumia force account, na katika baadhi ya maeneo kadri watakavyoona inafaa waweze kutumia pia single sourcing ya mkandarasi kwa kuzingatia sheria ya manunuzi, mradi wawe na uwezo na kadhalika. Kwa hiyo sisi kwa kuzingatia wingi wa madarasa haya tulipata kiu sana ya kuwa na wakandarasi wachache kwa single source, lakini ni bahati mbaya pia kwamba wengi walikuja na dau kwa darasa ambao ni juu ya hiyo threshold ya milioni 20 kwa darasa likamilike likiwa na miundombinu yote pamoja na viti na meza. Na kwa sababu hiyo tukalazimika tu negotiate na mmoja ambaye angeweza kuwa na uwezo wa kukava maeneo yote, na tukampata mkandarasi mmoja ambaye amefanya kazi hiyo na inaendelea. Kwa hiyo of course madarasa 143, shule 38, mkandarasi mmoja na peke yake pia ina pose changamoto ya uwezo na kasi, lakini tuliona kwa sababu kazi hii ni ya kwetu pia, na sisi kama kamati ya usalama pamoja na wakuu wa idara wote kwenye halmashauri, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wote. Kwa hiyo tukatawanyika, wakuu wa idara ni walezi wa kata, kila mmoja kwenye kata zake moja au mbili. Na sisi kamati ya usalama tukakaa chini kwenda kusukuma. Kwa hiyo tumeona kasi imeongezeka sana na tuko kwenye hatua zaidi ya asilimia 90 sasa ya utekelezaji. Tunaamini katika muda uliobaki na maelekezo tuliyoyatoa na tuliyopokea katika baadhi ya site ambazo zilikuwa ziko nyuma, tumeelekeza ziende sasa 24 hours, waweke na shift ya usiku, wawashe taa ili kukimbiza kazi.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi.
Nashukuru serikali, Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya Uviko 19. Halmashauri ya Jiji la Dodoma lilipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya, madarasa 143 kwa Dodoma jiji nzima. Hayo ni kwa upande wa sekondari. Lakini pia tulipata madarasa manne, fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne ambayo ni kwa ajili ya shule shikizi, shule za msingi.
Hivyo tunashukuru sana kwa msaada wa serikali kwa ajili ya ujenzi wa hizi shule. Cha kwanza tunapata ajira, vijana wengi wamepata ajira, mpaka sisi wazee tunapata ajira. Lakini cha pili pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika elimu, kwa maana ndani ya elimu ni kitovu cha kila kitu. Maana elimu ni msingi wa kila jambo. Mwalimu anatoka kwenye elimu, marubani, manahodha na watu mbalimbali. Kwa hiyo elimu ndiyo kiini kikubwa cha maendeleo, na hasa tunapoingia katika utandawazi huu inahitajika sana elimu.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara.
Ningependa kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusaidia fedha kwa ajili ya kujenga madarasa na vitendea kazi kwa ajili ya sisi kusoma. Ningependa kumshukuru kwa dhana zote anazotupatia kwa ajili ya kusoma kama maabara, vitendea kazi kwa maana madawati na viti na madarasa haya aliyotujengea. Ningependa pia kumwahidi Mama Samia Suluhu Hassan Kupitia vitendea kazi hivi alivyotupatia kwa ajili ya sisi kusoma, ya kwamba tutasoma kwa bidii na tutaweza kupandisha ufaulu wetu sisi wenyewe pamoja na ufaulu wa shule. Na mimi hapa ndoto yangu ni kuwa daktari. Kwa kupitia vitendea kazi hii naona kwa sasa ndoto yangu inaweza ikatimia.
Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa msaada wa kujenga madarasa mapya ambayo yataenda kutatua changamoto ya kuja shuleni, sababu awali wanafunzi tulikuwa tunakuja kwa shift, lakini kutokana na msaada huu wa kujengwa kwa madarasa mapya tutaweza kuja wote kwa pamoja na kuondoka kwa pamoja. Hivyo tunamwahidi Mama Samia, Mheshimiwa Rais, kwamba tutayatunza haya madarasa vizuri ili aweze kuchochea katika ufaulu wa matokeo yetu na ufaulu wa shule yetu kiujumla.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Deadline hii inahusu sio tu madarasa peke yake pamoja na meza na viti. Sisi tuliona ni vyema tukawa tuna karakana makususi kwa ajili ya kutengeneza hizo meza na viti. Na tulitoa nafasi hii kwa Watanzania wote walio Dodoma na nje ya Dodoma wanaweza kufanya hii kazi. Na hapa tuna furaha, tuna kundi la vijana karibu 35 wanafanya kazi ya kutengenezea meza hizi na viti. Na jambo la kiupekee ambalo nataka niliseme kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni namna ambavyo vijana hawa wameelewa dhamira njema ya serikali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kufanya kazi kwa bidii ili kazi ziendelee.
Kwa fursa hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya ya kujenga hii nchi, lakini kwa namna ambavyo kama vijana tumepata kazi za kufanya. Tangu tumeanza kutekeleza kazi hii hapa, tumeona vijana wengi zaidi ya 45 wako hapa wanafanya kazi na wanapata pesa. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambalo tunatakiwa kusema ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumwombea kila laheri, aendelee kuchapa kazi ili Watanzania tuendelee kunufaika na fursa ambazo zinatokana na kazi ambayo yeye Mheshimiwa Rais anaifanya. Kwa hivyo sisi kama vijana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru viongozi wa jiji la Dodoma kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kutekeleza kazi hii.
Tuko tunapambana, tunapambana, tunasongesha gurudumu la mama la maendeleo katika vijana kujiajiri. Tunapambana katika kuzalisha dawati pamoja na madirisha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu katika jiji la Dodoma. Mama katika harakati zake za upambanaji kulipigania taifa lake aliweza kuleta pesa nyingi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu, sekta ya afya, elimu pamoja na barabara. Sisi kama vijana tumebahatika kuwa miongoni mwa watu tulioingia katika fursa ya kuweza kumtumikia mama, kumsapoti kwa zile juhudi anazozifanya. Shughuli tunazozifanya hapa, tuko vijana tuliotokea katika mkoa wa Katavi, tuko takriban vijana 15. Katika shughuli tunazozifanya kila siku, kwa kijana mmoja anaingiza kipato kisichopungua shilingi 45,000 kwa siku. Tunashukuru, ni kipato ambacho ni kikubwa, kinakidhi mahitaji yetu. Tunampongeza mama kwa juhudi zote anazozifanya, tuko pamoja na yeye, tunaahidi tutaendelea kumsapoti kwa kila hatua, hatutomwangusha mama. Pamoja tupo na mama, tunapambana. Tanzania iwe Tanzania ya viwanda, Tanzania ya kujitegemea, Tanzania ya uchumi wa kati.
Jambo la mama ni jambo letu. Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi. Malkia wa nguvu, Samia, superwoman, mwanamke jasiri.
Mapokezi ya fedha hizi tumeshaanza kupokea kwa mkoa wa Dodoma. Kwenye kile chanzo cha tozo ya mafuta tumekwisha pokea bilioni 1.4, lakini tumekwisha pokea pia fedha kutoka mfuko wa barabara takriban milioni 453, lakini pia tumepokea fedha za matengenezo bilioni 1.8, ambayo jumla hii mpaka sasa tumepokea asilimia 9.2 ya fedha zote ambazo zinapaswa kuja katika mkoa wa Dodoma.
Katika fedha hizi za tozo jiji la Dodoma kuna barabara ambazo zinakwenda kujenga ambazo tunatarajia zitaweza barabara zitakuwa za kimkakati kusaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dodoma. Kuna barabara inayoanzia Medeli kuelekea Kisasa mpaka kwenye stendi kuu ya Dodoma, na barabara hii tayari tumekwisha saini na mkandarasi, na wakati wowote kazi za matengenezo ya barabara inaanza. Lakini pia kuna barabara pia inayoanzia Swaswa kuelekea Mpamaa. Kwa maana hiyo mtu sasa hivi akitaka akiwa anapita Dodoma anaweza akaamua bila kuingia katikati ya mji akapita barabara hiyo. Kwa hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza msongamano wa magari katika barabara za Dodoma jiji.
Serikali lazima tuishukuru, tena sio kidogo, ni sana. Lazima tuishukuru sana na tuendelee kuiombea, sio waweke hapa tu ikiwa karibu, waendelee kufika mbele zaidi, ina maana kwa ajili ya kutanua mji wetu, kwa sababu kuweka lami si kwamba kusaidia kitu kimoja au viwili. Kuweka lami ni kusaidia vitu vingi, kutanuka kwa mji, kuongeza hata makazi ya watu. Baada ya watu kuona lami imeingia, tayari mtu atavutiwa kuja kujenga, huyu atavutiwa kuweka kitu fulani, huyu atavutiwa kufanya biashara fulani, lami ipo. Lakini kunapokuwa hamna lami, vumbi nini, hata mji wenyewe unakuwa haupendezi. Ina maana serikali si lazima tuishukuru tena, tuendelee kuiombea wazidi kuongeza mbele zaidi.
Anatuhimiza upendo, mshikamano, uwajibikaji. Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi.
Napenda kuzungumzia miradi ambayo tumepata katika halmashauri yetu kwenye upande wa Uviko pamoja na tozo. Tukianza na miradi ya Uviko, halmashauri ya Mpwapwa imepokea shilingi bilioni 2 na milioni 400. Fedha hizo zimeelekezwa katika ujenzi wa miundombinu ya sekondari pamoja na msingi pamoja na afya. Tukianza upande wa sekondari, tumepata bilioni 1 milioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 83 vya madarasa. Lakini kwa upande wa msingi tumepata shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 20 vya madarasa katika shule 10. Lakini kwa upande wa afya tumepata shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa ICU, lakini pia tumepata shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Lakini tukienda kwenye miradi hii ya Uviko, hapa tulipo tunao mfano hai ambapo tuna darasa limejengwa na linakaribia kumalizika. Hii shule inaitwa Mount Govu, ilikuwa na changamoto ya madarasa, lakini kupitia mradi huu imefanikiwa kupata madarasa mawili yenye jumla shilingi milioni 40, ambapo hadi sasa hali ya utekelezaji ni nzuri na tunatarajia by Januari watoto wataingia katika madarasa haya. Kwa hiyo hii itatupunguzia msongamano wa wanafunzi katika madarasa na pia kuwapunguzia pia walimu kuwa na wanafunzi wengi na hatimaye kutofikisha elimu sahihi kwa wanafunzi. Lakini pia kwenye shule shikizi tumejenga katika maeneo mbalimbali ambako kule kulikuwa na shida kubwa ya wanafunzi kufika katika shule mama au shule jirani. Kwa hiyo kwa mpango huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza sasa kuwaondoa wanafunzi wale wanaokwenda mbali kuja shule jirani, ambako pale tumewapelekea miundombinu ya elimu kule kule waliko.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mradi mkubwa sana wa ujenzi wa vyumba 83 vya madarasa katika halmashauri yetu. Tumepokea mradi huu kwa furaha kubwa na kila mtu katika ngazi yake ameufurahia mradi. Ni mradi ambao umeleta mabadiliko makubwa kwa sababu katika kipindi kilichopita, miaka iliyopita, ilikuwa ikifika mwezi wa 12 ile Januari ilikuwa ni shida, kwa sababu tulikuwa tunakimbizana Namna ambavyo tutawaweka wanafunzi madarasani, na zaidi sana vile ambavyo wanafunzi wengine waliokuwa pia wamefaulu walikuwa wanabaki wanakuja kuingia shuleni baada ya muda kupita, wakati wenzao wanakuwa wamekwisha soma. Lakini mwaka huu mambo yamebadilika, mambo ni tofauti. Wanafunzi wote wataingia madarasani, na sio tu kuingia madarasani, lakini watakaa kwa nafasi. Kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, wanafunzi wote wataingia na watakaa darasani kwa ratio ya 1:39, na tunategemea kwamba watasoma vizuri na ufaulu utaongezeka, kwa sababu sasa hivi tunachukua base ya performance kwa kila kidato, tulinganishe sasa na miaka iliyopita, hasa kwa kidato cha kwanza, ili tuone sasa manufaa sasa ya huu mradi kwamba kwa kuenda kuingia darasani wote kwa pamoja yanaenda kuleta mabadiliko gani.
Sisi wananchi wa hapa tumepata fursa, hususani vijana wetu watakuja kusoma hapa, wajukuu wetu, na sisi wenyewe tumejipatia ajira. Tunaishukuru serikali na Mama Samia, rais wetu mpendwa, kwa kutuletea hii miradi.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi.
Halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri ambazo pia zimepata fedha za Uviko kupitia mpango wa kustawisha maendeleo yetu. Kwa maana hiyo tumepata fedha takribani shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa kwa shule shikizi 10, na kila shule inatakiwa ijenge vyumba viwili, kwa maana kila chumba kimoja milioni 20. Kwa hiyo kwa shule moja imepata milioni 40, kwa shule 10 tumepata karibuni milioni 400. Kwa hiyo tunajenga shule shikizi katika kata zipatazo 10. Miongoni mwa maeneo ambayo tunajenga shule shikizi ni hapa katika hii shule yetu ambayo tunaita ni shule ya Msegelele iliyopo hapa Chunyu, na shule mama ipo eneo hili linaitwa Chunyu. Kimsingi niseme kwamba wanafunzi wanapata changamoto ya kwenda katika shule mama kutokana na umbali. Tuna watoto wanatembea takribani kilomita zipatazo 9 kwenda kurudi 9, kwa maana 18. Sasa kwa umri wao watoto wale lazima tujue ni watoto wadogo, kwa sababu hapa ninaongelea watoto wanaoanza darasa la awali pamoja na wale wa darasa la kwanza. Kwa hiyo uwepo wa shule hii umewapunguzia kwa kiasi kikubwa sana watoto wao kuweza kusafiri mwendo, kutembea mwendo mrefu kwenda kwenye shule mama. Kwa maana hiyo, tutakapokamilisha ujenzi huu wa madarasa na tukakamilisha haya majengo mengine, ina maana sasa shule hii tunaweza tukaisajili ikawa shule kamili. Kwa hiyo itaondoa kabisa changamoto ya watoto wao kusafiri mwendo mrefu.
Sema hapa sehemu hii inabidi tuanzishe darasa la awali. Na wakati huo watoto wetu walikuwa wanasoma wapi? Chunyu, ambao kwenye shule mama. Lakini baada ya hapo tukakaa wananchi, akaja mfadhili wa benki akaja kutusaidia jengo letu hili. Watoto wanavyofikia darasa la tatu wanaenda Chunyu, ila masafa marefu, wakati wengine wakati wa masika mvua, kuna korongo la mara, watoto wale wanalala kule. Lakini hapa wananchi tukapigania, tukasema kwa nini tusifanye kazi nyingine, na hii jengo letu tumelipata. Sasa wananchi tupiganie tupate jengo lingine la nguvu kazi. Ndio hili hapa bado hatujamalizia. Mnaona watoto wetu wanasumbuka sana, wanashinda na njaa, hawapati elimu vizuri. Ndio maana tukaamua, rais wetu katupa ruzuku na jengo letu limeinuliwa, na hilo hapo kama Mungu akijalia lipandishwe tupate madarasa yetu 6.
Ni kijiji kikubwa ambacho watoto wanatembea zaidi ya kilomita 6 kuja shuleni. Kuna wengine wanatoka wanavuka mto ili waweze kufika shuleni. Kwa hiyo hii inasababisha utoro Kutokana na kwamba mto ukijaa mtoto hawezi kuvuka na kuja shuleni. Kwa hiyo watoto wanatoka mbali sana, lakini hii inatupa shida hata vipindi vya mchana kwa sababu hawarudi kula. Kwa hiyo mtoto unakuta ile mchana anasinzia, kwa hiyo inakuwa ni shida kwa kweli, hawezi kusikiliza masomo vizuri. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea hii shule shikizi. Itawapunguzia watoto adha ya kutembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kufata huduma za shule.
Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kasi ile ile. Tanzania tuchape. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama kiongozi wetu yuko hodari imara.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa wilaya ya Kongwa tumepokea fedha nyingi katika kipindi cha muda mfupi. Tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari, na fedha hizi ni za Uviko. Ni kwa madarasa ya sekondari tumepokea jumla bilioni 2 na milioni 240, ambapo tunajenga madarasa 112 kwa shule 26 za sekondari. Lakini pia tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa shule za shule shikizi, shule za msingi. Hizi jumla yake ni shule 7 na tumepokea jumla ya shilingi milioni 360. Lakini pia tumepokea fedha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi katika shule zenye mahitaji maalum. Kuna shule yetu inaitwa shule ya msingi Mkoka, ina wanafunzi wenye mahitaji maalum, pia tumepokea milioni 80. Na katika maeneo yote hayo ujenzi kwenye hatua mbalimbali. Kwenye madarasa mengi tunafanya finishing kwa maana ya kufanya skimming na kupiga plaster ndani na nje, mwingine tunapaua. Lakini kwenye shule za msingi pia hatua ni hiyo hiyo. Kwenye sekta ya afya pia tumepokea fedha. Tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Tumepokea bilioni 1 na tunajenga pale majengo mbalimbali kwenye hospitali ya wilaya na yale ya kwenye hatua pia za umaliziaji. Lakini pia tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga emergency, jengo la dharura kwenye hospitali yetu ya wilaya, jumla shilingi milioni 300. Lakini ukiacha hizo milioni 300, tuna milioni 571 pia kwa ajili ya kununua vifaa vya jengo hilo la dharura.
Mimi nishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu yani sisi wananchi wa Chitego tulikuwa tunapata adha kubwa mno. Kwanza nimshukuru mganga mkuu aliyekuja mara ya kwanza kuripoti hapa Chitego, aliona adha tunayoipata, hivyo akaona kwamba hapa kuna stahili kujengwa kituo cha afya, kwa sababu umbali wa kutoka hapa na kwenda Kongwa ni mbali mno na wananchi tunapata shida sana. Kwa hiyo ninamshukuru kwa kupeleka ombi letu serikalini, na pia ninaishukuru serikali kwa kutusikia ombi letu.
Pia tunaishukuru serikali kuona kuwa hata vijijini kunatakiwa huduma za msingi na za muhimu kupatikana huku. Hivyo tunaomba sana tena sana yasiwe majengo. Baada ya kuwa majengo basi na huduma ziwe kama yalivyo majengo. Yasiwe majengo baadaye yakawa majengo tofauti na tunavyofikiria kwa sasa.
Kwa sisi wajawazito tulikuwa tunapata shida sana, ukitakiwa ukipangiwa operation uende Kongwa. Sasa hivi tunashukuru Mama Samia kwa kutujengea vituo hapa Kibaigwa, maana tulikuwa tunapata changamoto sana. Ukiumwa hata usiku huwezi kwenda Kongwa. Sasa hivi vituo viko hapa Kibaigwa, tunamshukuru Mama Samia.
Nyuma yangu ni majengo ya kituo cha afya Kibaigwa, ikiwa ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutatua kero za wananchi katika sekta ya afya, hususan wa maeneo ya vijijini. Kukamilika kwa kituo hiki kutawezesha wananchi wa maeneo haya pamoja na wale wanaosafiri kwa kutumia barabara ya Morogoro Dodoma kuweza kupata matibabu na huduma mbalimbali za kiafya. Mwisho ya kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Kutoka hapa Dodoma, naitwa Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo. Kazi inaendelea.
Twende Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende, Tanzania yetu.